Mitandao mingi, wale wenye mitandao yao wanataka kufanya interview na mimi au wanataka ni rekodi kwa mfano mawaidha katika mitandao yao, na mimi siwezi kukataa kusema sitaki. Hapana, na mimi sio sharifu. Nishasema tangu zamani, tangu mwanzoni kwamba mimi naitwa Sheikh Ramadhani Baraka, sio sharifu. Ili sharifu futa. Mimi sio sharifu. Sheikh Ramadhani Baraka. Natoa mawaidha na sitoi mawaidha kwa ajili ya pesa, ila kwa watu wenyewe, kwa sababu inatokezea kwamba mja au mtu yoyote inatokezea kwa kupendezewa na mawaidha, anasema da, Sheikh, nimekupenda kwa mawaidha yako, anaweza akanipa sadaka. Sasa mimi siombi ombi kusema kwamba watoto wanaombaomba. Sasa kwa nini sisi tumeshtukia? Na kama wasingeweka picha yangu nisingejishtukia au kusema kwamba huyu jamaa hapa na mimi kanigusa, nisingesema hivyo kwa sababu umeweka picha yangu. Kama usingeweka wala nisingejadili hili. Lakini kwa nini picha yangu ipo pale na wewe umetaja masharifu na mimi nishasema mimi sio sharifu? Ndio shida iko hapo shekhe, mimi sio sharifu.
Katika maisha yako, katika dawa zako unazofanya, kitu gani labda kwenye maisha yako una enjoy zaidi, yaani unafurahia kukifanya?
Miongoni mwa mambo ninayofurahia ni mawaidha. Naam. Na mimi kuna kauli moja nimesikia, nataka nirekebishe. Alisema kwamba kwanza alitamka maneno kwamba wanamwiga shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani. Hapana shekhe, mimi siigi shekhe yote simwigi. Sio kwamba namuiga kwamba namsikiliza mawaidha yake alafu na kremu kichwani alafu nasimama kwenye mimbar nasema jamani, Allah akasema hivi, mtume. Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko. Mimi mtu ambaye alinipa hamasa kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo, baba alionyesha. Naam. Kwa nini sikupata hamasa kwa watu wakubwa? Wale watu wakubwa tu nilikuwa napata furaha kwa kuwasikiliza, kwa mawaidha, napata furaha kuwasikiliza basi. Lakini yule aliyenipa hamasa ni mtoto mdogo, kwa sababu ni mtoto mwenzangu. Inakuwaje mtoto mwenzangu anatoa mawaidha alafu mimi nimekaa tu nisitoe? Ndio maana na hamasa ikajia ndani ya nafsi yangu. Kwa hiyo mimi mawaidha yangu mwenyewe nasoma aya za Allah, najifunza mawaidha, ndio moja kwa moja sasa natoka katika mihadhara kutoa mawaidha, sio kwamba namuiga shekhe mawaidha yake.